Majina naitwa Salim Ahmed, natokea kampuni ya Hapia Group of Companies. Kampuni yetu inajihusisha na uuzaji wa vifaa tiba, yani vifaa afya. Tunazo design nyingi, lakini kwa siku hii ya leo tuna kitu kinachoitwa mkeka tiba. Mkeka tiba huo ni mkeka ambao unamsaidia mtu yoyote, kuanzia mtoto mpaka mtu mzima, yani mpaka wazee, haichagui. As long as mtu anao uwezo wa kufanya movement, yani kutembea, basi itamsaidia huo mkeka. Kwa hiyo, lakini ikitokea huyo mtu atakayeutumia huo mkeka, labda itakuwa haumwi kitu chochote, huu mkeka itamsaidia kumpa kinga asipate maradhi yasiyoambukiza kama sukari, kama pressure, kama uric acid na vitu vingine vingi. Lakini mkeka huu ukiutumia, kwa mfano kama hivi, tukiangalia kwenye hii picha yetu hapa, huu ndio mfumo wa binadamu yoyote ule. Kwenye mwili wake hii ni nyayo. Kwa hii nyayo imebeba hichi kitu ambacho kipo hapa. Sawa? Kwa hiyo tuna sehemu, tuna masikio, tuna macho, ubongo, kuna mapafu, kuna maini na vitu vingine vyote vinavyoonekana hapa. Kwa hiyo ukiutumia huo mkeka tiba, maana yake ni kwamba unakwenda kuviweka sawa hivi vitu vyote vilivyokuwa hapa viweze kufanya kazi vizuri ndani ya mwili wako. Na ikitokea kama nilivyozungumza mwanzo, labda wewe uko sawa, basi huu mkeka unakwenda kukupa protection, yani kinga, usipate shida yoyote ndani ya mwili, yani yale maradhi ambayo sio ya kuambukiza. Hautopata maumivu ya mgongo, hautopata maumivu ya kiuno, hautopata maumivu ya bega, hautopata shida ya ganzi, hautopata shida ya nyonga, wala sukari, pressure, uric acid na vitu vingine vyote hivyo hautovipata endapo utatumia mkeka huu. Kuna matatizo ambayo yanawapata sana watu wazima, tuseme wazee, ama mtu mwingine hawezi kutembea vizuri, anachechemea, ina maana misuli inakuwa inamsumbua. Kwa hiyo mkeka huu unapoutumia, maana yake unakukanda, unakwenda kufungua misuli, unakwenda kufungua vein na vessels zote ambazo zipo ndani ya mwili wako, lakini kupitia chini kwenye ile pressure point ambazo zipo kule chini zitafunguka zote. Kwa hiyo ile jambo la kuchechemea litapotea, kwa sababu pia inaongeza mzunguko wa damu kuwa vizuri zaidi.
Kwa mjamzito anaweza akatumia mkeka huu?
Sasa mkeka huu pia ukiwa nao, kuna baadhi ya watu hawaruhusiwi kutumia. Mtu wa kwanza tunasema mwanamke ambaye yupo kwenye siku zake, huyo haruhusiwi kutumia. Mtu mwingine wa pili ni mama mjamzito, naye haruhusiwi kutumia. Mtu wa tatu ni yule mtu ambaye amefanyiwa operation chini ya miezi 6, hatakiwi kutumia. Mtu wa tatu yule ambaye amewekwa chuma kwenye miguu, sio sehemu nyingine ya mwili, hapana, kwenye miguu yake, pia naye hatakiwi kutumia. Na mtu mwingine wa nne ambaye hatakiwi kutumia, yule ambaye amewekwa moyo wa bandia, pacemaker. Ukiwatoa hao, basi mtu yoyote anaweza kutumia.
Tunaona watu wengi wanakimbilia gym kwenda kufanya mazoezi. Je, mkeka huu unaweza ukawa mbadala wa gym?
Sasa kwa wale watu ambao wanapenda kwenda kwa gym kwa ajili ya kufanya mazoezi, sio mbaya kwao kwenda kufanya hivyo vitu, lakini huu mkeka ni mbadala wa gym, kwa sababu ya kwamba yule anayekwenda gym wengi wao sana wanaenda kujiweka ki physical fit, lakini hii hapa inakuweka unakuwa physical fit na inakusaidia organs zako za ndani ziweze kufanya kazi vizuri pia.
Ushauri wako kwa jamii ni nini?
Ushauri kwa jamii, tunawakaribisha jamani, sehemu yoyote utakapouona huu mkeka sio wa kuuacha, kwa sababu unasaidia sana, na pia kuna mashuhuda wengi ambao wametumia huu mkeka na wanapata matokeo mazuri.
Mnapatikana wapi?
Hapia Group of Company ni kampuni ambayo iko Dar es Salaam based. Tunapatikana Oysterbay katika jengo la Dar Free Market.
Naitwa Ruben Charles, natokea kampuni ya Hapia. Sisi tumekuja na mipira hii hapa kwa ajili ya kuoshea nyumbani, matumizi ya nyumbani, kuoshea magari, kumwagilizia maua kwenye gardeni za nyumbani, kuoshea makapeti. Na pia huu mpira uko na utofauti sana na mipira ile ambayo tunayo nyumbani.
Mipira hii inajitengenezea presha yake yenyewe na pia ina presha aina 7. Unachagua mwenyewe kitu gani ambacho unataka kusafisha, huu unakusaidia kwenye presha yake, maana una presha aina 7. Kama utavyoona kwenye picha ambazo zipo, kuna presha ambazo zina ukubwa ukali na presha ambazo hazina ukali. Zile ambazo hazina ukali ni kwa ajili ya maua, hizi presha kubwa ambazo kwa ajili ya magari na kwa ajili ya kapeti au kitu chochote ambacho unataka kukisafisha kwa presha kali. Ni mpira mzuri sana na unadumu na unakaa muda mrefu pia. Kwa hayo yote tunashukuru.